I like that. That is a sound of nature. No, huyu ni ndege gani? Hi guys, Amarido hapa. Man, is about time. Hali ya hewa imeshaanza kuwa nzuri. Mnajua naishi Ohio, kwa hiyo sikuweza kuanza ile project ya YouTube channel kama jinsi ambavyo nilikuwa nimepromise wakati ule about 4 months ago, kwa sababu ya sisi kwetu hapa huwaga kuna baridi, kwa hiyo it was not good idea kuanza activities ambazo probably zingehusisha watoto, kwa sababu activities zangu sana ni za kifamilia, na kuanza kurekodi kama ambavyo nilikuwa nimesema na hali hiyo ambayo ilikuwepo. Lakini sasa hivi is mid April, kumeshaanza joto limeshaanza, sio joto limeshaanza kuingia, isipokuwa temperatures zimeanza kupanda juu kidogo. Kwa hiyo I think it's gonna be warm weather soon, na nitaweza kuwa na activities ambazo naweza kuanza kurekodi. So YouTube channel AmaridoTyub is officially starting. Once you see this video, ni channel imeanza kuoperate. Nakumbuka kwamba nilipromise wakati niko Paje Zanzibar ya kwamba naanzisha YouTube channel kwa sababu watu wengi ambao huwa wana view status zangu kwenye WhatsApp au wanaona posting zangu ambazo ziko kwenye Facebook walikuwa wamesema kwamba "Amarido, these are the good stuff. You go in a lot of places, you do a lot of activities, sometimes with family, sometimes by yourself, and these activities are the top notch. People wants to see this stuff in YouTube." Na mimi mwenyewe naangaliaga YouTube channels nyingi au za travel vlog ama watu wengine tu wanakuwa labda wana passion fulani ambayo wanaipenda, maybe cookout and all these other stuff, activities za kawaida watu, passion za watu wanarekodi, wanaweka kwenye YouTube. Kuna watu huwa wanapenda vitu vya namna hiyo. Kuna dada mmoja ambaye mi huwa namwangalia sana, huwa anasafiri tu na pikipiki kutoka nchi moja hadi nyingine, na kuwaonyesha watu mazingira, kuwaonyesha watu cultures za watu wengine. Watu huwa wanapenda sana vitu vya namna hiyo, na mimi kurekodi video is one of my passion. I've been doing video recording maybe for the past 20 years, lakini ku take pictures, documenting life, make sure kwamba na keep memories, that has been my passion throughout my life since when I was a kid. Nakumbuka tulivyokuwa tuko shule, tunaenda safari za kishule, sijui Manyara, Ngorongoro, wapi, Serengeti. I have to bring a camera. Naona kuna watu wananiambia, "Amarido, unapenda picha." Yes, I do. Ni kwa sababu napenda kudocument life. You only live once, you gotta document so you can show your children, your grandchildren, friends and family members. And sasa hivi katika YouTube we showing everybody all over the world activities ambazo tunazifanyia pamoja na memories zetu. Na mimi kwa sasa hivi nimeamua ya kwamba I'm starting this channel kwa sababu watu wamerequest. Hiyo ni moja. Pili is one of my passion to keep records. Kwa hiyo wote tunakuwa tunafaidika. YouTube is on. Jina la YouTube sikutaka kwenda mbali sana, litakuwa ni jina langu Amarido, middle name Amarido Tube. Hiyo ndio name of the channel. Jambo lingine ambayo nataka kulizungumzia ni kwamba sababu nyingine ambayo nimechelewa ni kwa sababu nilikuwa sijajua ya kwamba nitaenda kutumia lugha gani katika hii channel, unaona. Lakini last week rafiki ambaye alikuwa amenipigia, him and his wife, tulikuwa tumekutana kwa ajili ya dinner, mimi na familia yangu na wao na nini, just as usually nikaanza kurekodi and the guy just brought up conversation, "Bro, I seen a status, man, you say you was gonna start a YouTube channel. Where is it?" Nikamwambia, "Man, I'm thinking about it, but nitakuwa natumia lugha gani?" Akaniambia, "The whole East Africa right now, kwanza viewers wako kutokana na mambo ambayo unayafanya na sehemu ambazo unatembelea, your viewers will come from East Africa pretty much, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda and Burundi. So what you need to do is just changanya. Hii sio Tanzania ya zamani, People are speaking English, don't have to worry about anything. Kama kutakuwa umezungumza Kiswahili sana, nani, weka subtitle, people will understand. Actually, people really care about activities. Saa nyingine unaweza ukawa hata usemi kitu chochote katika YouTube, unafanya tu activities fulani. Nikasema yes, you're right, kwa sababu kuna jamaa mmoja nafikiri anatokea Kazakhstan ama somewhere in Europe, ambaye yeye hazungumzagi kwenye YouTube zake, yeye ana nani, anafanya cookout sana, choma choma nyama na nini, which is also my passion. Mmeshaona video zangu kwenye YouTube ambazo nachoma mbuzi, nachoma kuku, nafanya hivi na vile katika mambo ya mapishi mapishi. Kwa hiyo that is one of my passion. Kwa hiyo na hiyo pia itakuwepo. Activities zangu zote ambazo nyinyi mmeziona kwenye YouTube, kuanzia za nyumbani, kucheza na watoto, fishing is one of my hobby. Huwa napenda sana fishing kwa sababu una relax, una concentrate na nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mtaviona kwenye channel yangu. Kwa hiyo rafiki yangu alipokuwa ameniambia, nikasema you know what, I need at least to make a video ku introduce myself kwamba sitaki kuwashtukiza watu. I have to announce kwamba hey guys, I'm starting a channel, man, it's coming up soon. And since the weather is very cooperative right now, kama hivi ambavyo mnaona leo, sio kwamba ni joto isipokuwa at least ukipataga 40 42 kama right now, tunaonaga kama yani hey man, at least I can go to the park and chill for a minute, kwa sababu mara nyingi nikiwa na kazi zangu nyingine wakati wa summer huwaga nakujaga park kwa ajili ya kuzinani usione natazama hivi naangalia pia muda kwa ajili ya kuzifanya, kwa sababu nikienda nyumbani I just want to start activities right away with children, playing whatever it is, doing their maybe assignment for Priscilla. Kwa hiyo naamuaga kabisa kwamba okay, nimemaliza kazi, kuna kitu nataka kufanya na nini, naamua kabisa nimalize kwamba nikienda nyumbani is gonna be a family time. Kwa hiyo summertime park na sehemu nyingine nyingine is my to go to at least 2 or 3 times a week. Lakini winter time unajikuta tu, you know what, ngoja niende Starbucks ama somewhere ambapo nitapata cup of coffee while I'm trying to gather my thoughts and stuff like that. Kwa hiyo activities za nani za familia zitaanza as soon as possible, na nazo nyingi. Kusafiri within United States, hiyo itakuwa inatokea sana hii 2025, pamoja na kusafiri nje. Nakumbuka wakati nimepost ile nani, nilipokuwa nimezungumza kwamba nakuja kuanzisha YouTube channel, nilikuwa niko Paje Zanzibar, actually nilikuwa niko na familia. Nimeamka asubuhi nikaa na natembea baharini, kando kando ya bahari, na napenda kufanya hivyo kwa ajili ya kurelax, kwa ajili ya it's some type of therapy to me, ni nzuri sana kufanya meditation wakati unatembea katika nature. Kama mimi nikiwa niko park nasikiza hivi, the trees are moving and the bird chirping just like that, whatever it is. Kama kuna vitu ambavyo navipanga huwa na concentrate very very good. Kwa hiyo hiyo ni part ya sehemu zangu, na saa nyingine huwaga na record hizi activities afu naweka tu ka clip kadogo kwenye Facebook, nafanya vitu fulani, marafiki wananiambia, "Oh man, I like that, where were you?" You know? Naambia, ah, nilikuwa tu niko park na nafanya shughuli zangu, nikaona it's good idea kuchukua nani simu na kurekodi, at least kama hiki kitu ambacho nakifanya kikienda kufanikiwa, nitajua kwamba nilikuwa wapi, nani ilikuwa ni lini na at least na memory yake. I like to do that. Kwa hiyo katika hii safari ya YouTube, let's just go together guys. It's gonna be a lot of what you call content ambazo nafikiri zitakuwa zinawaelimisha watu wengi, kwa sababu I like to do research, I like to learn, I like to travel, I like to ask questions, na vile vile pia naweza nikaa nafanya podcasting kwa sababu napenda kudiscuss vitu na watu, napenda kupiga story, napenda kuuliza maswali, napenda katika topic mbalimbali, ziwe za kisiasa, ziwe za kiuchumi, ziwe ni za ki faith, spiritual, whatever it is. These are things like I like to engage in. Tunapokutanaga na marafiki zangu na nini, I like to have a decent conversation about something productive. Kwa hiyo saa nyingine huwa na rekodi hivi vitu, kwa hiyo vitakuwa ni part of my content. Nitataka iwe as raw as possible. Nakumbuka marafiki zangu wa ambao nilisoma nao sekondari, kila nikikutana nao tuna kafamilia fulani hivi cha wale friends ambao tulikuwa very close tulivyokuwa tuko shule, na sasa hivi tumekuwa watu wazima, bado tunaendelea kuengage every time we meet. Of course tuna take pictures na nini, lakini I'm so much into videos, na tunapokutana na record video wanasema, "Oh bro, anzisha basi nani." Mmoja kaniambia, "Bwana, inabidi uanzishe YouTube, man. Every time we come in, tunang'ang'ania ku take pictures na nini, you just jump into videos." Naambia, "Yeah, sasa hivi ni wakati wa videos. Videos ndo zina keep memories nzuri na tunakuja kuonyesha watoto wetu, huyu ni fulani, huyu alikuwa ni class monitor, huyu alikuwa ni kaka mkuu, huyu alikuwa ni dada mkuu, huyu alikuwa ni friend wangu wa hivi na hivi, classmate na nini na nini." Kwa hiyo I just want to turn this passion into a full project katika YouTube. AmaridoTyub ndo inakuwa nani, name of the channel. Nimeona kwamba nikukumbushie tena. Nataka vitu vyangu viwe ni very natural, viwe very raw. Sidhani kama nitakuwa na muda mwingi wa kuedit. Naweza nikaa na rekodi alafu natuma hapo hapo, kwa sababu nafikiri ikiwa natural, watu wanapenda. Hata mimi mwenyewe napenda videos ambazo kama ni podcast, sitaki watu wa edit edit na kurudia nani kurekebisha rekebisha mambo na nini. Nataka iende yani, pamoja na hizo kama kuna makosa, wenyewe wanaita nini, bloops ama nini sijui, zote nataka ziwemo ndani ili kuweza kunani. Unaona kama hivi niko park hapa, utaona kuna familia nyingine zinapita, kuna watoto, kuna nini na nini. I don't need to edit anything. All I need to do is just to keep recording and I know you guys will enjoy. Yeah, kitu kingine gani ambacho nataka kusema, sitaki kuchukua muda mrefu na kuwachosha. Kwa hiyo muda umeenda sana, 12:30 sasa hivi, nimetoka kazini tangu saa 11 na nimekuja hapa, I just wanna go home to spend time with my wife and children. Kwa hiyo all I'm asking is, hey, let's get on board, man. Tuwe katika hii journey pamoja, man. Subscribe, like, share. Those are the things that I will need. You friends, oh my God, you guys put me into this situation. I just want you guys to fully participate in this project, man. Kwa you guys are just, I'm just gonna start, man. I'm just gonna start very soon. No time to waste anymore. Nilikuwa nasubiri tu kukaekae vizuri. Bado mnaona tuko kwenye majacket, bado mnaona tuko kwenye maskafu na nini. Hii state ambayo tunaishi still, hali ya hewa kidogo ina mambo mambo. Kwa hiyo subscribe, share, comment and be nice if you can, bro. Man, internet is brutal, man. Naangaliaga mtu anaposti tu kitu chake alafu watu tu hat, sitaki ni commit, "Hey man, nitakuwa nasafiri na kupeleka huku na nini, that's all be about it." No, inaweza nikawa, "Hey, today we just need to talk about politics. Okay, today we need to talk about spiritual life, my journey with Christ. Today let's just talk about uchumi, mambo yanaendaje? Hey, hizi taarifu zinakupelekaje? We just, it's gonna be a whole bunch of things, a combination of things put together. That's why I call it tube, not tube like YouTube. Hii tube inakuwa ni tube ya Kiswahili, TYUB, Amarido Tube. Unaona? Kwa hiyo inakuwa ni tube ambayo naenda kuweka vitu vya Amarido mle ndani. Mtakoma kila kitu ambacho kinaonekana na kinatakiwa kuwepo, vyote hivyo vinaenda kuwepo katika hii tube. Kwa hiyo nitakuwa nataka maximum video zangu ziwe ni 20 minutes. I just don't want to take too much of your time. Kama nitakuwa nafanya kitu ambacho kiko very interesting, maybe naweza nikaongeza time, lakini katika kuongea, I know mimi pia I feel the same way. After 10 minutes of listening to somebody, naanza kulala, unless it's comedy, unless the topic is very interesting. Kwa hiyo ciao, peace out guys.